That they place in prison.
Nakuru Senator Tabitha Karanja has raised the red flag over the rising pending bill in the county in the last 2 years against unexplained expenditure by the executive. According to the senator, the pending bill has had risen from 840 million shillings when the previous regime left office to 1.2 billion, even as revenue collection dropped in the same period. This came as the senator said that she will petition the Senate to summon the county bosses to explain how they intended to pay the pending bills. Addressing the business community in Naivasha, Karanja noted that tens of traders were being auctioned after the county failed to pay the pending bills.
Haraka fanya kazi na county government, kwa sababu utaenda ukope pesa, ukikuja kudai ulipwe, hulipwi, unakuja unachotwa, na kutoka hapo unakuwa frustrated, na pengine hiyo ndio njia ya kupata your high blood pressures na masukari na magonjwa ya sukari. Kwa hivyo after that frustrations, nani wana supply, wanafanya hiyo supply sasa ime end up na family Her Excellency Governor Susan Kihika, yeye mwenyewe na familia yake na officials wa county government. Compare kwingine kama Kiambu, unakuta Kiambu governor alikuta 7 billion on pending bills. Saa hii hiyo pending bills yake ameilete chini, sasa iko 4.4. Amefanyaje? Akakuja na payment plan na hao watu wa biashara, akafanya payment plan na hao watu wa biashara, wakakubaliana the current nitakuwa nalipa na hii ingine ya pending nitaendelea kulipa polepole pole. Hiyo miaka 3 amekuwa kwa hiyo ofisi amelipa 2.6 billion from 7 to 4.4. Yetu Her Excellency alikuta 8.4, I mean 840 million. Saa hii ni 1.6 billion.
Well, on that note of pending bills, business